Umewahi kujiuliza movie kama ya Dunia au Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada ya Kazi inaingiza kiasi cha shilingi ngapi kwa mwezi? Sasa leo nimekuletea breakdown ili uweze kufahamu hizi movie zinalipa kwa kiasi gani. Sio mishahara ambao wanapata waigizaji wake, bali ni pesa inayopatikana kupitia hizo filamu ambazo wao wamekuwa wakiigiza. Tunafahamu hizo filamu zimekuwa zikitoka kwa episodes, eh? Sasa nataka nikwambie kwamba hizo filamu kwa mwezi zimekuwa zikipata takriban ama wastani wa views ngapi, kwa maana ya watazamaji wangapi, alafu kwa RPM ya Bongo ama kwa pesa ya Bongo wamekuwa wakipata kiasi gani hasa. Kumbuka YouTube wanalipa tofauti tofauti kutokana na location. Yaani kiufupi ni kwamba watazamaji wa Tanzania ama movie ya Tanzania ikitazamwa na watu wa Tanzania, pesa wanayopata ni tofauti na movie ya Marekani iliyotazamwa na idadi ya watazamaji ambao wametazama movie ya Tanzania, lakini watazamaji hao wametokea nchi kama Marekani au Canada na vitu kama hivyo. So ngoja mimi nikupe updates hapa ili uweze kufahamu kwamba hizi movie zinaingiza pesa kiasi gani hasa pale mjini YouTube. Ni mmoja ya kitu ambacho unatakiwa ufahamu ni kwamba hizi movie zina pesa nyingi sana. Ingawaje Tanzania pesa yake huwaga ni ndogo, lakini kutokana na views ambao wanapata basi pesa yao huwa ni ndefu sana. Sasa hapa nitaenda ku breakdown uweze kufahamu movie ya Dunia pamoja na movie ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi kwa mwezi inaingiza views ngapi kwa wastani, alafu anapata pesa ngapi. Cha kwanza kabisa mimi nikwambie tu ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapata kufahamu haya madini yote, lakini point ya msingi kuna vitu vingi sana ambavyo utavifahamu kupitia channel yetu hapa. Kwa hiyo cha kufanya, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video, alafu kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama hapa, ili ujue kwamba hizi filamu kwa mwezi zinaingiza pesa kiasi gani kwa Tanzania. Sasa awali ya yote mimi niweze kukwambia kwamba YouTube hulipa kwa aina tofauti tofauti kutokana na location ama kutokana na sehemu ambazo views wanatokea. Kwa mfano, watu ambao wanatazama filamu kutoka Marekani au kutoka Canada, pesa ambayo inapatikana kutokana na watazamaji wale huwa ni kubwa zaidi tofauti na pesa inayopatikana na watazamaji ambao wanatokea pengine Tanzania au Kenya, Burundi, Rwanda na nchi zetu za Kiafrika. Yaani kiufupi ni kwamba nchi za Afrika nyingi pesa ambayo tunapata kutoka YouTube kwa watazamaji wetu wa humu ndani huwaga ni ndogo zaidi tofauti na wale ambao wanapata ikiwa watazamaji wao wanatokea katika nchi ambazo zina utajiri mkubwa, nchi kama Marekani, nchi kama Denmark, nchi kama Uingereza na nchi nyingine nyingi zaidi. Zile nchi za Ulaya wenzetu waga wanafaidika sana, na ndio maana unaweza kukuta mtu kapata views ama watazamaji 2000 kwenye video yake, alafu akapata pesa nyingi zaidi ya mimi ambaye nimepata views 10,000 kwenye video yangu ambao watazamaji wangu ni wa Tanzania. So hiki kitu sio cha kushangaa sana kwa sababu ni tofauti wa location ndio unapelekea hayo yote. Sasa hapa mimi acha nidili niweze kukwambia kwamba kwa watazamaji wetu ambao wanajua kwa idadi kubwa sana ya movie zetu, watazamaji wake huwa wanatokea East Africa, Tanzania, Kenya inaongoza, ukitoa Tanzania inakuja Burundi, Rwanda na Congo pamoja na Saudi Arabia kwa mbali sana, lakini mara nyingi ni hizi nchi zetu za East Africa ndio wamekuwa wakisupport sana hizi kazi zetu. Sasa tuanze na filamu ya Donta TV, I mean Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi ambayo inarushwa pale Donta TV. Hawa jamaa ukijaribu kuestimate ama kukadiria kwa mujibu wa data kutoka Social Blade inaonyesha kwamba Donta TV kwenye movie yao ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi kwa mwezi wastani huo wanapata views milioni 8,300,000. Hiyo ndio wastani wa views ambao wamekuwa wakipata kwa mwezi. Lakini kwa mwezi huo kwa hao views, kwa sababu wengi wanatokea East Africa, kwa hiyo RPM yake huwa ni inakadiriwa kuwa 1.50. Yani inamaanisha kwamba kwa views 1000 wanaopata ambao wameweza kutazama matangazo kwenye video zao, basi kwa views 1000 inapatikana dola 1.5 kwa hii movie ya Donta TV ama kwa RPM ya Tanzania. Na kwa mwezi husika, kwa makadirio ya kipato ambacho wanakipata ni pesa wanazozipata ni takriban dola 9,000. Hiki ndicho kiasi ambacho wanakipata Donta TV, ambao ukijaribu kuconvert kibongo bongo hapa zinakuja takriban ni kama milioni 23,500,000 point something kutokana na mabadiliko ya dola. Kwa hiyo ukiconvert hapo itakuja humu kwenye milioni 23 point na kitu fulani hivi. Sasa unaweza kuona jinsi gani ambavyo hawa jamaa wanapiga pesa. Yaani kiufupi unaweza kukuta kwa mwezi wakatoa zao episode hata kama 7 au episode 8, alafu akaja akagonga zao views za kutosha kama milioni 8,300,000, alafu unakuja kuona kwamba mwisho wa mwezi wanapokea takriban milioni 23.5. Kumbuka, achana na Donta Family, achana na Donta Plus. Hii ni Donta TV peke yake ambayo wamekuwa wakirusha ile movie ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. Imagine hiyo movie ya Asma Films ile ya Dunia.
Itakuwa inaingiza pesa kiasi gani? Najua utashangaa zaidi. Sasa bila kuchelewesha, twende niweze kukwambia kwamba Asma Films wanaingiza kiasi gani. Kumbuka kama nilivyokuambia, hizi data zote ni kutoka kwenye makadirio ya website ya Social Blade, ambao bila shaka kwa wale ambao wanafahamu YouTube watakuwa wanaelewa. Asma Films kwa mwezi wanapata takriban views, yani wastani wa views milioni 19. Tunafahamu views zimekuwa zikigonga MM mara nyingi sana, 1,300,000, 1,400,000, milioni. So kwao kupata views milioni 19 ni kitu cha kawaida sana. Sasa kwa hizi views milioni 19 ambazo wanazipata kwa mwezi, RPM kama nilivyokuambia kwamba RPM ni jumla ya I mean idadi ya pesa ama kiasi cha pesa ambacho unakipata kwa views 1000, na hii RPM ni kutokana na kwamba watazamaji wetu wengi ni wa East Africa, lakini kama wangekuwa wanatazama watu wa nchi kama Marekani au Ulaya, nchi zote za Ulaya, basi ungeweza kuja kuona kwamba jamaa wangekuwa wanapokea mpunga mrefu vibaya mno. Lakini kwa pesa hii ya Tanzania bado jamaa wanapiga pesa ndefu sana, kwa sababu kwa hao views milioni 19 na RPM ya 1.50 dola kwa mwezi wanapata takriban ama makadirio dola 16,000. Imagine. Kwa wale ambao hawaamini, unaweza ukaenda kwenye Social Blade ukaona hizi estimation ambazo mimi nakwambia hapa ni ukweli kabisa, hakuna uongo, kwa sababu data zote kama nilivyokuambia kwamba source ama chanzo nimezitoa kupitia website ya Social Blade, ambayo tunafahamu hii ni website mahiri sana kwa ajili ya data mbalimbali za YouTube, TikTok, Facebook, Instagram na mitandao mingine ya kijamii kabisa. Sasa imagine views milioni 19 hapo wanapata dola 16,000. Yani kiufupi inaweza ikawa zaidi ya hapo kidogo au inaweza ikapungua kidogo sana, lakini mara nyingi huwa ina range kwenye dola 16,000, ambapo ukileta kwa pesa za kibongo bongo utakuja kufahamu kwamba jamaa wanapata takriban, kwa kutokana na makadirio ama mabadiliko ya dola kwa sasa hivi, jamaa wanapata shilingi milioni 41,600,000. Hayo ni makadirio kwamba kama ikipungua sana basi milioni 41,400,000 au milioni 41,809,000, inaongezeka hivyo mpaka milioni 42, lakini kwa wastani kwa sasa hivi jamaa wanapiga milioni 41,600,000 kwa mwezi mmoja, na ndio maana hakikuwa kitu cha kushangaza sana kuona Baba Asma amenunua gari baada ya muda mfupi tu Dunia ilivyoanza kwenda viral. Naona imemletea mafanikio makubwa sana mpaka akaweza kununua gari ya takriban milioni 30 na kitu kama hicho. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo hawa jamaa wamekuwa wakipata pesa ndefu zaidi kutokana na hizi filamu ambazo wamekuwa wakiigiza. Sasa swali ni kwako mdau, unaweza kuona watu wengi sana wanahaswa, wanapambana, wanatamani kuigiza, wanatamani kujitengenezea namna fulani hivi mwisho siku movie zao ziende viral. Ni kwa sababu kwenye filamu kuna pesa ndefu sana ambayo watu wengi nadhani walikuwa hawajui, lakini kwa wale wataalamu wa YouTube najua hapa watakuwa wamenielewa vizuri zaidi kwamba hii pesa ni kweli wanaipata. Filamu zinalipa sana, lakini zinahitaji investment kubwa. Unavyoiona Asma Films, unavyoona Dunia haikuwa vile, bali ilitakiwa creativity na vitu vingi zaidi ambavyo vimepelekea Dunia leo hii imekuwa pale, na ndio maana waigizaji wake pia inaonekana wanashine, wanafanya poa kwa sababu ya kila ambacho wanakipata. Laiti kama wangekuwa wanapata pesa ndogo, usingekuwa unaona Dunia inafanya improvement ama inakuwa na improvement kubwa kiasi kile pale hivi. So in case ulikuwa hujui, leo nimekuletea data za hizo movie mbili, Dunia pamoja na Penzi la Mtoto wa Bosi. Movie gani nyingine ambayo unatamani kufahamu wanaingiza kiasi gani kwa mwezi? Niandikie kwenye comment section hapo chini, lakini kabla huja comment, naomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video, alafu kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kukitazama kwenye hii video. Mimi naitwa Gabi Official, nataka tukutane kwenye next video tuone nini hasa ambacho kitakuwa kimehappen.